Ayuha alikhwatu almu'minun, ndugu waumini, Allah anasema katika Qur'an, kitabu chake kitakatifu cha ukweli, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Anasema Allah kwamba la tajidu qauman, anasema Allah usiwapate watu, maana yake wasipatikane watu wa namna hiyo, wasiwepo watu wa namna hiyo, waumini ambao wamemwamini Allah wakaamini siku ya mwisho, alafu watu hao wanawapenda wale ambao wamempinga Allah na mtume wake, wasipatikane watu wa namna hiyo. Walau kanu abaahum, wanasema Allah, hata kama hao waliompinga Allah na mtume, hata kama ni wababa wa hao waumini, hata kama ni baba zao, wasiwapende. Au abnaahum, au hata kama ni watoto zao wasiwapende. Au ikhwanahum, au hata kama ni ndugu zao, au ashiratahum. Anasema Allah, ulaika kataba fi qulubihimul iman, hao wanaofanya hivyo, yani wasiopendana na hao ndio watu ambao Allah anasema kaandika, kaiweka imani katika nyoyo zao, maanake wana imani hao. Vile vile Allah anasema nafasi nyingine, la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliya min duni almu'minina, wasiwafanye waumini kuwafanya makafiri kuwa ni wapenzi wao kinyume cha waumini wenzao. Makatazo hayo waumini kuwafanya wasiokuwa waumini kuwa ndio wapenzi, kinyume cha kuwafanya waumini wenzao. Waman yaf'al dhalika, atakayefanya hivyo, yani kuwapenda wasiokuwa waumini akaacha waumini wenzake, anasema falaisa min Allahi fi shay, huyo hana si chochote kwa Allah, manake ni mtu wa Allah, hamjali wala hamtamwangalia wala hatamsikia, manake si chochote kwa Allah mtu wa namna hiyo. Illa an tattaqu minhum tuqa, isipokuwa mkiogopa jambo kwa hao wasiokuwa waumini hamkatazi kuwapenda. Illa an tattaqu minhum tuqa, ila ikiwa kuna kitu mnakiogopa, kama hatukupendana nao kuna kitu kitatokea. Allah akatoa nafasi hapo kwamba hapo unaweza ukaonyesha mapenzi kwa huyo, kwa sababu unaogopa madhara fulani kwenye nafasi kama hiyo. Vile vile Mtume sasa anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananiza na watu basi na yeye atahesabiwa katika hao. Umejifananiza wao katika imani yao, utakuwa katika wale, utahesabiwa hivyo, hata kama unaswali, una hiji, unafanya nini, lakini kwa vile wewe umejifananiza nao, anasema Mtume, utahesabiwa mbele ya Allah kama na wewe ni katika kundi lao. Ndugu Waislamu, aya hizi tumezisoma hapa na hii hadithi ya Mtume sallam, kuko maana fulani ambayo tumeyakusudia, na ni kutokana na mnasaba wa wakati wenyewe tulionao. Ndio maana tumetumia aya hizi na hii hadithi ya Mtume, ni kutokana na wakati wenyewe tulionao. Wakati gani huu? Huu wakati umefikia ni mahala huwa wanaonekana Waislamu sasa wanapendana na wasio kwa Waislamu. Wakati kama huu. Huu wakati gani? Mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka wa kimiladi, tangu kuzaliwa Mtume Isa alayhi salatu wassalam, kuna miaka yake walihesabu watu. Hasa leo ni mwishoni mwa mwaka huo tangu kuzaliwa Nabii Isa. Hasa huonekana baadhi ya Waislamu kuonesha mapenzi yao kwa hao wasio kwa Uislamu. Ndio maana tumetoa aya hizi. Mwisho wa mwaka kama hivi kuna Idi, kuna sikukuu mbili. Kuna sikukuu ya Christmas ambayo ndiyo inasema eti ni wakati alipozaliwa Mtume Isa alayhi salatu wasalam, kama ni kweli, lakini ina mashaka sana tarehe hii. Wanasema ndiyo wakati alizaliwa Mtume Isa, na wao wanamfuata Mtume Isa, wanampenda, jambo ambalo hawakuambiwa wafanye hivyo hawa watu ambao tulionao hapa kwetu na nchi zingine, sababu hawa ni Waisraeli ndio walikuwa Wanamfuata Mtume Isa, waliambiwa wamfuate. Hasa wanasema wakati wa kuzaliwa kwake ni huu tarehe 25 mwezi wa 12 ambao ni mwisho wa mwaka. Kuna sikukuu wanaifanya kama kusherehekea kuzaliwa kwake. Kwa hiyo wao wanasherehekea kama kuzaliwa nani? Wao wanamkamata Mtume Isa kama ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo wanashereheka kama ule mtoto wa Mungu kazaliwa, si kama mtume. Wanashereheka kama mtoto wa Mungu kazaliwa, sababu ndio wanamkamata Mtume Isa hivyo, wanafanya sherehe. Sikukuu ya pili ni mwisho wa mwaka kabisa, kwenye tarehe 30 au 31 kuna sikukuu nyingine. Sikukuu mbili hizi huonekana baadhi ya Waislamu kushiriki ndani ya sikukuu hizi na kuonyesha mapenzi kwa wale wenye sikukuu hizo. Ndiyo maana tumesema aya hii, tumetoa aya hizi ni Waislamu tuelezane jambo hili limo katika dini yetu, linasemwa vipi? Kutokana na aya tulizosoma zinasema kwamba wasipatikane waumini wanawapenda wasio kwa waumini. Aya ya kwanza inasema wasipatikane, manake wasiwepo namna hiyo, watu wa namna hiyo, waumini wanaonyesha mapenzi kwa wasio kwa waumini, hata kama ni baba na watoto na ndugu, wasionyeshe mapenzi. Tayari imeshaonyesha kwamba hata katika sikukuu zao tusiwe nao, kwa sababu ukashirikiana naye bila shaka unaonyesha mapenzi kwa yule. Na vile vile Mtume Allah alivyosema kwenye aya nyingine kwamba wasiwafanye waumini kuwafanya makafiri. Wasiwafanye nini? Wasiwafanye ni wapenzi wao, kuwaacha waumini. Hii ndivyo zinavyosema aya hizi ni Waislamu. Kwa hiyo tunaelezana kwenye sikukuu hizi mbili. Tuko wapi hapa kwenye sikukuu hizi mbili? Tunatakiwa tuwemo au tusiwemo? Kwanza waumini wenyewe sisi tuna sikukuu zetu mbili kwa mwaka. Hizo ni za kisharia, zimeletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhan kuna sikukuu tumepangiwa na sheria yetu, tunashereheka, tunakula, tunavaa vizuri. Baada ya kumalizika hija kuna sikukuu nyingine. Hatuna sikukuu zingine katika mwaka isiyokuwa hizo. Kwa maana hiyo hatutakiwi sisi kufanya sikukuu nyingine ya kidini, maanake hizo ni za kidini. Hatutakiwi kufanya sikukuu zingine za kidini. Sasa sikukuu hizi za hawa wasio kwa Waislamu tufanye nini? Wanaonekana Waislamu baadhi yao wanashirikiana na hao kwenye sikukuu hizo, sawa au si sawa? Ndio tunaelezana mambo kama hayo, ndugu Waislamu. Kwanza tuziangalie sikukuu zilivyo bila kuangalia sikukuu gani hii gani. Sikukuu ziko vipi? Sikukuu manake ni kushereheka, kufurahika kwa kuvaa vizuri, kula vizuri, au hata kazi zingine zinaachwa kwa sababu ya siku hiyo. Manake inaitwa siku ya sikukuu, kama tunavyoona au tunavyofanya katika siku za Idi. Sikukuu za namna hii, sikukuu ziko namna mbili. Kuna sikukuu inahusikana na imani ya kidini, inahusikana na dini, kama vile sikukuu zetu za Idi ni kutokana na imani yetu. Kuna sikukuu za kidini na kuna sikukuu za kidunia. Sikukuu za kidunia. Kwa hiyo misemo ambayo imekuja kutukataza sisi tusishirikiane na hao wasio kwa Waislamu katika sikukuu zao na mengineyo ni katika sikukuu ambazo ni za kidini. Tuelewe hapo ndugu Waislamu, maswali wao yanakuja ni mengi sana. Sikukuu za kidini maana ile sikukuu kwa wao inahusikana na dini yao. Kwa hiyo utaona wanavaa misalaba, wanakwenda kanisani, wanaimba nyimbo za dini kwa sababu sikukuu yenyewe ni ya kidini. Wewe kama Muislamu hutakiwi kabisa kushirikiana nao watu kama hawa, kwa sababu sikukuu hii inahusikana na dini yao ambayo si ya kweli. Ndio maana Mtume akasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, ukajifananiza nao utahesabiwa na wao siku ya Kiyama, hata kama ulikuwa unafanya ibada namna gani. Allah anakuambia wewe ni huku, wewe uko katika kundi hili. Hapana, kwa nini? Si ulikuwa nao, ulishirikiana nao. Kwa hiyo sikukuu za kidini hautakiwi kabisa Muislamu kushirikiana na hao wasiokuwa Waislamu, hautakiwi kabisa. Ni ya kidini, ni sikukuu ya kushereheka kama kazaliwa mtoto wa Mungu. Wewe ukashirikiana naye una maana gani? Una maana kama unakubali kwamba hii sikukuu ni kweli kazaliwa mtoto wa Allah na Allah tukinge na jambo hilo.
Ukashirikiana nao ni kama ni hivyo, au ukamsapoti. Christmas njema maana yake nini? Kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu kwa kuzuri, ndio maana yake. Tutahadhari Waislamu jambo hilo la kushirikiana na wasio Waislamu katika sikukuu za kidini. Alafu kuna sikukuu zisizokuwa za dini, zipo sio za dini, hazihusikani na imani. Sikukuu ya mwisho wa sikukuu ya uhuru sio ya Kristo. Sikukuu ya kupanda miti, sikukuu ya maji ya kunywa, sikukuu ya malaria sio ya dini. Nadhani zipo hizo Waislamu. Sikukuu ya uhuru tunajua kila nchi na sikukuu ya siku yake ilipata uhuru, wanashereheka, sio ya Kristo, hii ni ya kinchi. Na ziko sikukuu zingine vile vile, sikukuu ya malaria, ya kupiga vita malaria inagawiwa misikitari kwa wingi sana. Kwani leo sikukuu ya kupiga vita malaria sio sikukuu ya kidini? Sasa hizi nazo hizi haukatazwi wewe kushirikiana na hao kwenye defile nini, uhuru sio ya dini, sio Kristo. Si kama ni siku wanavaa misalaba, hawaendi kanisa. Kama wakaenda kanisani kwa sababu tu ya kuongezea kwamba wanaomba na dua, lakini sikukuu haiwahusu wao. Mwisho wa mwaka sasa, hii tunasema bonane au new year, ni sikukuu ya Wakristo au ya kidunia? Swali liko hapo, na hapa ndio kuna maswali mengi. Hivi bonane, mwaka mpya, ni wa Wakristo? Hakuna anayesema kama ni sikukuu ya Wakristo. Dunia zima ni sikukuu ya kiadministration, ya kikazi. Kazi zinabadilika, kila nchi inabadilisha kazi, inabadilisha programu, inabadilisha, lakini sio kama ni ya Wakristo. Tuelewe hapo, bonane sio sikukuu ya kidini, ni sikukuu ya kiidara, wanasema ya mipango ya kazi. Tunaingia mipango mingine. Nchi zote sio kwa Waislamu wanabadilisha programu. Eba na mwaka mwingine huu sasa programu ni hivi, sio kama ati mwaka mwingine sasa kanisani ni hivi au tutavaa misalaba. Hakuna hicho kitu. Maana yake nini nikisema hivi? Ni kwamba wewe Muislamu sio laidi yako, sio sikukuu yako, lakini kama kumpongeza huyo anayeshereheka haujapongeza ukafiri, au ukaingia ndani ya defile. Nchi imepanga defile, mwaka umemalizika tangu tupate uhuru, tuna miaka 40 leo tunasherehekea miaka 40. Ukaingia na sikukuu, hauambii kama umeshirikiana na makafiri. Sio sikukuu ya makafiri, tuelewe hivyo. Alafu vile vile Waislamu na hao makafiri pia ni namna mbili, sikukuu namna mbili, ya kidini, ya kidunia. Wewe unakataza ya kidini. Wewe Muislamu hautafanya sikukuu hata kama ni ya kidunia. Wewe sikukuu zako ni mbili, lakini kushirikiana kumpongeza yule anayefanya sikukuu ya kidunia hauna kosa, sababu sio ya dini. Alafu makafiri vile vile namna mbili. Makafiri hata ndani ya Qur'an wako tabaka mbili. Kuna makafiri wanaitwa almuharbia, kuna harbia na kuna dhimia, wako namna hiyo. Makafiri ambao wao na Waislamu hawaonani, kama vile Palestina na Mayahudi kule. Akipita hapa atakufa, akipita mbele ya ukafiri huyu atapigwa. Huyu anaitwa kafiri wa uadui. Wako namna hiyo makafiri walikuwepo wakati ule wa Mtume sallam, mpaka leo kuna makafiri hata kuona wewe Muislamu mbele yake, hata kuona kanzu wala kofia, maanake ni adui tu. Huyu anaitwa kafiri wa vita, wa ugomvi, namba moja. Alafu kuna makafiri namba mbili, wao wako na mapatano na ahadi na wenzao Waislamu kwamba tukae kwa amani, tusikurofishani, tusifuatiliani. Na Allah kakubali kama wakitaka hivyo na wewe kubali. Allah anasema fa in janahu lisalmi fajnah laha, kama makafiri wakasema tukae kwa amani, wewe kubali. Huyu sasa aliyekubaliana na wewe kukaa kwa amani, tofauti na yule wa kwanza. Makatazo yote Waislamu yaliyokuja kupendana, yaliyokuja kukataa wewe na kafiri, ni kafiri yule yule ambaye wewe na yeye mna ugomvi, yule hautakiwi kabisa kumsogelea wala kumpongeza, kwa sababu anakuwinda na wewe.
Lakini kafiri huyu ambaye kasema tukae kwa amani, huyu Uislamu unasema umuheshimu na yeye, mpe haki zake. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qatala dhimmiyan fa ana hajijuhu yawm alqiyama, au kama qala, atakayemuua kafiri aliyekuwa na ahadi na Muislamu kuishi kwa amani ukaua, anasema Mtume huyu mimi nitamhoji siku nitakuwa mimi nitamhojia huyu kafiri siku ya Kiyama, kwa nini ulimuua huyu kafiri? Makafiri ambao wako na ahadi na Waislamu ya kukaa kwa usalama, hao Allah akasema kaeni nao vizuri, muwape haki zao na muwatendee mazuri. Allah anasema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah hawakatazeni, manake anakuamrisheni, hawakatazeni kwa makafiri wale ambao hawakukufukuzeni, hawakukupigeni vita, hawakukuueni, hawakatazeni nini? Hawakatazeni kuwafanyia mazuri. Hawakatazi kuwafanyia mazuri hao. Kwa nini? Wamekubali mkae kwa amani, hakukatazi umfanyie wema. Ndiyo maana sasa huyu kafiri kama ana mambo fulani unatakiwa umsaidie jirani yako, mama yako, kaka yako. Kafiri huyu amepatwa na jambo ambalo sio la dini, jambo unatakiwa umsaidie. Kafiwa, anataka kuoa, unamsaidia. Kafiwa, kwenda kumsaidia kuzika, kutoa msaada. Wakafiri kama hawa tunatakiwa tuwafanyie mazuri, wala tusiwafanyie ugomvi. Ilipatikana wakati wa Mtume sallam baada ya kuhamia Madina, na kwa kufukuzwa, walifukuzwa na makafiri pale Maka. Baadhi ya makafiri waliofukuza walipohamia Madina, palipatikana kundi fulani lilikuwa linafanya biashara kati ya Maka na huko, lakini njia ni ya ile ile ya karibu na Madina. Waislamu wakaelewa kama kuna msafara wa watu wa Maka ambao sio Waislamu wanapita hapa, ya Rasulullah, tuchukue na sisi fursa ya kuchukua mali zao kwa vile walitufukuza ndani ya mashamba yetu kule. Mtume akasema kweli, tujiandae. Wakajiandaa kwenda kutinga msafara ya wale wanaotoka kuleta mizigo huko Iraki, Palestina, wanaleta Maka. Waislamu wakatoka kwenda kutinga mizigo, hawajafika, inakuja Qur'an inasemaje? Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Chuki isiwapelekeni kuwafanyia watu ambao hawakuwafanyia vibaya. Hawa sio kina Abu Jahali, sio hawa. Hawa ni wengine watumishi tu, wao wanatumwa kuleta mizigo. Kwa nini mwaziwie? Allah anasema isiwachukie chuki ya wale kuwafanyia hao wenye kuleta mizigo yao na tafuta riziki. Angalia uadilifu wa Allah. Na ni makafiri kweli, lakini anasema hapana, ile chuki ya wale waliokufukuzeni isiwafanye kukosa kufanya usawa. Hawa hawana kosa na nyinyi, kwa nini muwanyang'anye mizigo? Angalia Allah anavyosema, wallahi. Kwa hiyo makafiri wa kutabaka, hakuna asiyeelewa makafiri wa nchi zetu hizi, hasa tuseme nchi yetu ya Burundi, kama makafiri wa hapa tuko nao salama, hakuna anayepinga hicho kitu. Baadhi ya mashekhe wenzetu tuliosoma Saudia, hasa niseme hapo, tunachukua majibu yanayotolewa kule Saudia tunayaleta katika nchi zetu, tofauti kule na huku. Nchi ya Saudia hasa Maka na Madina, hutapata kafiri hata mmoja, hutampata. Nchi zetu kafiri ndugu yako, nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, utaishi naye namna gani huyu? Wewe unachukua majibu ya shekhe wa Saudia, wachana naye, kimbia, utamfanya aje huyu kaka yako? Utafanya aje? Unataka kuleta uadui. Wewe unaishi Uingereza, unaishi Ufaransa, unaishi Ujerumani, tunaelewa ni nchi za kafiri, wewe uko kule unafanyaje? Au ni kafiri, utafukuzwa.
Huyu anaita ukabila huyu. Hakuna ubaguzi kule. Utafanyaje kama unataka kumchukulia kafiri na ndio ule ule? Lazima uende naye vizuri. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hizi sikukuu ambayo iko mbele yetu ni ya kidini. Hatutakiwi tushirikiane nao kwenye mambo haya ya kidini. Lakini sasa inawezekana katika hii sikukuu yake akakufanyia kitu fulani, na ndio kileta matatizo hicho. Kaleta mchele mama yangu au mama yako kuwaletea wajukuu zake nyumbani. Kafiri, wapelekee wajukuu zangu na wenyewe wale. Unamwaga mama huko kafiri na mwaga, mtaishiaje? Waislamu, dini yetu sio dini ya nguvu nguvu hivi. Sio nguvu, dini ya kukabana kwenye koromeo. Wallahi dini nyepesi rahisi sana. Wala dini yetu haikutuambia wewe na kafiri mkimbiane. Mtume kaishi Maka, kaishi Madina, ndani ya makafiri. Ingelikuwa makafiri wote hawafai kukaa nao, angehamia milimani kule, angewaacha, lakini aliishi nao mpaka anakufa nao. Sasa hatutakiwi sisi eti tuwakimbie, na kama hatuwakimbii tutaishi pamoja. Tutaishi vipi? Tunatakiwa pawe amani. Hii amani inatakiwa iwepo hata kwa gharama yoyote ile, pawe amani tu. Kwa hiyo Waislamu hatutashirikiana nao katika sikukuu zao, kwenda kule kwenda kule. Lakini sasa kama wanavyosema au mnavyouliza, bibi mama kafiri kaleta zawadi, mchele, maharage na wajukuu zangu na wenyewe wale, unafanyaje? Wewe ndio Muislamu au unamwaga? Kuna mtu alisema hivi katika mashehe, mwaga bana. Siku ya sikukuu anasema aje katika mashehe wa hapa hapa tena Rumonge, nyumba moja mko na usiku ile funga milango wasikuoni. Wallahi wasikuoni. Kaka, dada, mama sio Islamu, wewe ndio Muislamu. Sasa inakuwa siku ile sikukuu funga milango. Ukitoka usirudi. Maisha gani haya? Hajakufanya mtume hivi hata siku moja. Mtume sallam siku moja kaumwa mtumishi wake kafiri. Mtumishi wa mtume kafiri. Sasa wewe chukua fikra, alikuwa anakula wapi? Aliumwa sasa huyu mtume kakaa siku moja, mbona hayupo fulani, anaumwa. Mtume kafunga nyumba na kwenda kwake, kafiri. Kijana yule mdogo alikuwa kijana mtumishi wa mtume. Kafika pale mtume na baba wa mtoto yuko pale. Baba kafiri, mtoto kafiri, mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kumwangalia mtumishi wake, hali yako si jambo, hivi na hivi na hivi. Mtume akapendekeza neno lake lile lile, ungetamka shahada, ungetamka shahada kama nilivyokuambia kila siku, tamka shahada kumwamini Allah na mimi kama ni mtume. Mtoto anamwangalia baba ndani ya macho. Maanake baba anasema aje? Anamwangalia baba, baba anamwambia msikilize jamaa yako. Msikilize anavyosema. Mtoto katamka shahada pale pale. Lakini kafiri kwanza alikuwa anakumwangalia. Wewe unasema aje? Mtume alikuwa hajui dini. Watu wanamfanya hata mtume alikuwa hajui dini. Wallahi kuna mashehe hivi. Mtume alikuwa hajui, alikuwa ana urahisi. Eti alikuwa anarahisisha sana. Sisi tunafanya mkazo. Walikuwepo maswahaba wakati wa Mtume sallam. Walikwenda kwa mtume wakauliza wake zake, mtume anaswali aje, anafunga aje? Wakamwambia anafunga siku nyingine anakula, ana siku nyingine anaswali, siku nyingine analala. Wakasema aje? Mtume mvivu. Angalia mtume, na ndio masheko wako wengine leo kurahisisha rahisisha haifai bwana. Lazima msimamo. Kupoteza watu. Kwa hiyo Uislamu, washeko wa Islamu wana sikukuu ya kidini, hatutaki kushirikiana nao. Lakini kama ana zawadi kakuletea nyumbani, hauhesabiwi kwamba umeshirikiana naye. Hauhesabiwi hivyo kiakili, hata kisheria. Tunapeana hela humo barabarani, mbona hatusemi? Kakupa padiri, padiri kakupa hela, unafanyaje? Nitakuwa nimemkubalia. Ndio hivyo kweli? Sivyo Waislamu, tuache ugumu namna hiyo. Zawadi haikatazwi. Bibi Aisha radhiallahu anha aliulizwa, Bibi Aisha, kuna ndugu zetu sio Waislamu, lakini siku ya sikukuu wanatuletea vyakula. Angalia majibu ya Bibi Aisha, angalia katika kitabu cha Ibn Taymiyyah kinaitwa As-Siratul Mustaqim.
Akasema hivi Bibi Aisha mke wa Mtume, ama vyakula vingine maharagi, ndizi kula, ama nyama usile. Nyama msipokei zawadi hizo za makafiri, nyama msipokei. Kwa nini? Si wamechinja? Maanake kama umechinja sio kisawa, hicho msile. Ama maharage, ndizi kuleni. Kwa hiyo zawadi Waislamu haikatazwi, ila unachokataza kushiriki kwenda kule uwanjani, kuvaa vizuri, maanake nini? Unakubali yale, lakini kaleta nyumbani kwako, umekaa na watoto nyumbani, mnapika pale, kuna Krismasi pale? Hakuna hata mtu mmoja anajua, wala hata yeye anakupa anajua hakuna Krismasi. Ni furaha yake, jirani zake, ndugu zake, na wenyewe wale, sio na wenyewe washereheke. Sinaeleweka hiyo. Waislamu mkazo haiwezekani, tupa sivyo. Waislamu, Uislamu hakusema hivyo. Kama alivyosema Allah, Allah hakuwakatazeni kwa makafiri ambao hawana ugomvi na nyinyi, hakuwakatazeni kuwafanyia mazuri. Na katika kuwafanyia mazuri vile kukubali zawadi. Anaona naam, rafiki yangu amenikubalia zawadi. Huko nchi za Kiulaya kama tulivyosema Sheikh, wale wasiokuwa Waislamu wanatumika na ndugu zetu Waislamu, shirika moja. Siku kama hizi huwa wanatoa chochote wanampa. Mimi shaulizwa hali hilo, dola 50, dola 20, wengine mpaka 100 anampa. Nini? Tuna sikukuu sisi leo na mimi nakupa na wewe ukale. Wallahi, unasemaje Waislamu? Anazifanyaje? Ukamrudisha nazo moja kwa moja, anapeleka ripoti, huyu ana ubaguzi na nchi haitaki ubaguzi, hakuna meusi, hakuna meupe, hakuna kafiri, wote sawasawa, ila kila mtu ana uhuru wake. Ukakataa, anapeleka raporo mbaya serikalini, sio kazini. Serikalini anapeleka kule kazini, huyu mtu ana ubaguzi, kazi hamna, zile dola 100 zitakuja tena. Kwa hiyo aliniuliza hivyo, nikamwambia hizo dola 100 nitumie kama hutaki kula, nitumie huku. Wallahi alazim, nimwambia nitumie. Sio makosa, angalia hali ilivyo kule kwanza. Sheria kwanza inaruhusu, alafu na hali yenyewe iliyo kule. Wewe ukatie zawadi ya mwenzako, mnapanda sanseri moja, anakusalimia unanuna, kafiri huyu. Mambo gani haya Waislamu? Wallahi wanafanya hivyo, eti anampa mgongo, tumeambiwa tu wabane kwenye ukuta. Sio hivyo Waislamu. Kwa hiyo Waislamu tutahadhari na mambo ambayo ni ya kidini, tushirikiane nao. Ndugu Waislamu, Allah ametukataza tusiwapende wasio kwa Waislamu, tusiwapende ambao sio Waislamu, na vile vile tusishirikiane nao katika mambo yao ya kidini. Kupenda nako Islam kuko namna, kama tulivyosema ukafiri, yani ule ukafiri uko namna. Kuna ukafiri harbiyu, kuna kafiri dhimmiyu, kuna kafiri ambaye wewe na yeye kuna vita, kuna ugomvi, wala sio wote wako hivyo. Kuna kafiri ambaye wewe na yeye kuna amani, Allah amethibitisha hilo, wakitaka amani kubali, wako namna hiyo. Na vile vile sikukuu vile vile ziko namna mbili, kuna sikukuu ya kidini, kuna sikukuu ya kidunia. Tumekatazwa hii ya kidini hii kushirikiana nao. Ya kidunia unaweza kushirikiana nao ukitaka, lakini sio sikukuu kwako. Wewe unashirikiana naye kama vile ndugu yako au serikali yako imetaka hivyo au jamaa yako, basi sio ya kidini, lakini wewe huihesabu kama ni sikukuu kwako. Wewe una sikukuu zako mbili. Wa hakadha vile vile mapenzi yako namna mbili, wakafiri namna mbili, sikukuu namna mbili, mapenzi yako namna mbili vile vile. Sio kama mapenzi yote namna moja. Unavyompenda mke sivyo unavyompenda mama, tofauti. Taib, kuna mapenzi ya kidini, kuna mapenzi ya kidunia. Allah alipokataza msiwapende makafiri, sio mapenzi ya kidunia, ni mapenzi ya kidini. Maana unapenda na dini yake, unaisupport, unaipenda dini yake, ndio mapenzi yaliyokatazwa, sio mapenzi ya kidunia. Hayawezekani hayo kuyakatazika, kuyakataza yani kukatalika. Vipi yani? Ni kafiri lakini kakupatishia visa ya Umarekani, niambie utafanyaje? Kakupatishia, si ndio watu walikimbizana Marekani? Nimetoa mfano kwa sababu watu walikimbizana huko. Kakupatishia visa ya Marekani bure, unafanyaje? Kafiri huyu namchukia sana, ndio anasema hivyo. Kafiri kakupatishia kazi, umetafuta miaka mingi kazi unakosa, akakwambia unatafuta kazi, njoo hapa, unafanyaje? Namchukia. Utakuwa na akili? Wacha hivyo, Allah katuruhusu kuwaoa makafiri.
Mshtuko kidogo hapo. Katuruhusu kuoa, utamuoaje unamchukia? Vipi? Makafiri ni wale wale Waisraeli, sio makafiri wa Warundi, Wabembe, wa Kongomani, Waisraeli, Mayahudi, Manaswara, manake ni wazungu wale. Wewe Muislamu unaruhusiwa kumuoa na ukafiri wake. Suali, utamuoa unamchukia, unampenda? Au utasema tena namchukia kama unamuoaje na unalala naye shuka moja, namchukia tu? Tawezekana hivyo? Haya ni mapenzi ya kidunia, nampenda kwa uzuri wake tu, sio kwa dini yake. Wacha hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anambia mtume wake Muhammad sallam alipokuwa anasisitiza babake Abu Talib asilimu, baba silimu, baba silimu, baba silimu, baba Abu Talib. Allah anateremsha aya anasema hivi, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe hutaweza kumuongoza unayempenda. Anampenda mpende. Anathibitisha Allah kama anampenda baba yake. Anasema huwezi kumuongoza kwa sababu ya kumpenda. Si mapenzi hayo. Anampenda kidu kwa sababu ni baba tu. Au pendi imani, lakini unampenda yeye tu. Kwa hiyo mapenzi yaliyokatazwa na Qur'ani yote mkasikia msiwapende, msiwapende, ni kiimani, kidini. Lakini kama ni mzuri namchukia, mzuri lakini Allah kamuumba uzuri, mzuri. Niseme aje, nampenda kwa uzuri wake. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aje, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, au kama qala, nyoyo zimeumbwa kumpenda anayefanya vizuri. Akikufanyia vizuri utampenda tu. Nani kafiri? Kwa hiyo mapenzi yaliyokatazwa Islamu sio ya kawaida ya kidunia. Baba mama ni makafiri, utakosa kuwapenda namna gani? Wanafanywa makosa, wanapigwa, wanatukana, na mimi nawachukia swa. Utawasaidia kwa sababu nawapenda kama wazazi, sio kama makafiri. Tuelewe hivyo. Kuna mapenzi ya kidini na ya kidunia. Mapenzi ya kidunia ni ya kawaida, kakufanyia vizuri, ni mkaumbwa vizuri, kakutafutia kazi, kakutolea msaada, katujengea msikiti hapa, kamaliza. Tuseme aje, tunamsindikiza siku ile tunamaliza. Eba tunakuchukia lakini nenda hivyo hivyo. Tutakuwa tuna akili hivi. Tutasemaje? Hadha, Islam sio hivyo. Islam, kwa hiyo tunarudia kusema kwamba tutahadhari na kushirikiana na makafiri kwenye laidi zao za kidini. Tusishirikiane kabisa. Lakini zawadi haina makosa wewe kuipewa. Sio wewe kumpa, wewe ukimpa ni kama una support lile, lakini yeye anakupa kama jamaa, rafiki, ndugu, mama, ndio anakupa hivyo. Mtoto wake amletee mama yake kwa sababu yeye anashereheka kule na Ukristo wake, lakini anamletea mama kama mama, na huyu kakuletea kama jirani, sio kama Kristo. Anakupa kama jirani na wewe ufurahi kwako, sio ufurahie Krismasi. Sawa Waislamu, tuelewe hivyo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.